Majaliwa alizaliwa Januari 2022 na mama yake anayeitwa Winnie ambaye ni mtoto wa 8 wa Mama Serengeti. Faru Majaliwa alipewa jina hilo katika jitihada za kutambua mchango wa Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tumeshuhudia Mheshimiwa Waziri Mkuu, pamoja na kazi zako nyingi, lakini swala la uhifadhi liko moyoni mwako. Upo imara, umetusaidia maelekezo kuhakikisha watu wanapata makazi bora kule Msomera, kufuatilia changamoto mbalimbali, miundombinu, vitendea kazi, magreda na kadhalika. Kwa hiyo nirudie tena kusema Faru Majaliwa alipewa jina hilo katika jitihada za kutambua mchango wa Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Faru Majaliwa K Majaliwa katika uhifadhi wa utalii nchini Tanzania ndio jina la huyo faru. Jamani, makofi mengi sana.
Nashukuru sana kwa kutambua hayo na kutoa jina. Na mimi natamani na natarajia huyo Faru Majaliwa atatunzwa vilivyo, na nitatafuta siku kuja kumuona na kusalimiana naye. Nimefurahi pia kuona heshima kubwa ambayo Watanzania tumeitoa kwa Mheshimiwa Balozi Regine kwa kumpa jina lake mmoja kati ya faru vile vile ambaye atakuwepo kwenye hifadhi zetu, hata kama balozi akimaliza muda wa majukumu yake hapa Tanzania, bado faru ataendelea kutukumbusha uwepo wake na mchango wake katika taifa letu. Mpigie makofi Mheshimiwa Balozi Regine.
Mmetoa zawadi ya jina la faru kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa mbwembwe kabisa. Pengine utaratibu huu ukoje kwa watu wengine ambao hawana madaraka kama Mheshimiwa Waziri Mkuu?
Hiyo imekuwa ni heshima yetu kubwa sana kama kwa kiongozi wetu Waziri Mkuu, ili kumpa mmoja wa wanyama adimu jamii ya faru jina la Mheshimiwa Waziri Mkuu Majaliwa Kassim Majaliwa. Kwa heshima hiyo ni kuthibitisha kwamba viongozi wetu jinsi wanavyotuelekeza na kusimamia shughuli hizi za uhifadhi, na sisi tunaenzi jitihada zao. Lakini pia kama ambavyo ilizungumzwa katika makabidhiano ya magari haya kupitia bodi ya wadhamini ya TANAPA imetuelekeza na tumeanzisha mfumo mpya. Mtu yeyote, hata wewe Doto, unaweza ukaja kwetu. Tuna mambo mawili, aidha jina la mnyama ambaye anazaliwa, au tuna kitu tunaita kuasili au adoption. Kwa hiyo wewe unaweza ukaenda ukaja kwetu kwamba wewe unataka kumadopt mnyama ili uweze kuwa unamtunza. Kwa hiyo kuna kiasi fulani cha fedha ambacho utakuwa unakilipia kwa mwaka kwa ajili ya kuhakikisha uhifadhi wa huyo mnyama pamoja na wengine walioko pamoja naye unaimarishwa. Kwa hiyo jamii hizo mbili, adoption au kumwasili mnyama au kupewa jina lako. Lakini pia kuna katozo fulani. Kwa hiyo ni ubunifu mwingine ili kuendelea kulinda hizi rasilimali zetu.
Na pengine ni kwa wanyama gani? Ni faru tu au hata simba, nyati?
Kwa kuanzia tunaanzia na faru.
Na pengine utaratibu kwa mtu wa kawaida kabisa kama mimi ukoje? Ni shilingi ngapi?
Wewe njoo, ukionyesha hiyo nia tutakupa utaratibu na kiasi cha fedha kinachotakiwa.
Ni utaratibu mpya huo wa kutoa majina au adoption kwa wanyama hawa adimu pamoja na wanyama wengine. Lakini kwa kuanzia, Shirika la Hifadhi za Taifa Tanzania TANAPA wanaanzia na mnyama huyu faru, mnyama adimu kabisa. Mheshimiwa, mimi nadhani baada ya Krismasi na mwaka mpya nitafuatilia utaratibu walau nipate jina moja la faru pale Serengeti.
Karibu sana. Unakaribishwa sana.
Hongereni sana TANAPA.
Asante.
Mmetuambia tubuni mazao mapya ya utalii. Wamekuja na ubunifu, wanasema sasa watu wanaotaka tuwape majina, Ruksa, ukiwa na euro zako, dola zako kadhaa, karibu tuongee tuyajenge. Upate twiga, upate faru, upate simba ambaye anaitwa jina lako, lakini sio ile timu ya Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri Mkuu, huku mambo maliasili na utalii ni mazuri kabisa. Kwa hiyo bodi imekuja na innovation. Wanasema sasa watu wanaotaka kutoa majina kwa faru na wanyama wengine unalipia kidogo Inaingia kwenye control number ya serikali, basi tunapeana majina. Inakuwa kama kwenye plate number za magari. Ukitaka gari yako.